Steve, unafanya kazi na wadada wengi sana na wote ni warembo, lakini siku ya leo umemchagua Mary kukaa naye mbele kwenye kukata keki. Je, unatutambulisha kwamba Mary ndiyo pengine mpenzi wako au ni kwa nini umemchagua yeye Mary?
Swali zuri sana na sijui umewaza nini kuuliza hilo swali.
Na tumesikia ndo dada ambaye umeondoka naye kwa ajili ya kwenda kuhesabu pesa.
Mi mke sina, mchumba sina, kutafuta sijapanga. Lakini wakati wowote nitawaambia. Taarifa si lazima ziwafikie. Yule ni Mary, ni msanii wangu. Ni msanii wangu, nimechagua. Tumeongea, tumekaa kama kamati, wakasema yes, Mary, that you pushing it go. Yani kakae mbele. Kwa hiyo kakaa pale, hamna kitu chochote wala mahusiano yoyote.
Lakini stori zilianza muda.
Tumalizie jamani, kale sijara.
Stori zilianza muda kuhusu wewe na Mary.
Hmm?
Stori zilianza muda kuhusu wewe na Mary.
Wanani?
Walikuwa wanahisi ni mpo kwenye mahusiano.
Wanahisi hivyo hivyo. Ona.
Pengine lakini mimi siamini. Pengine ni mwanamke labda wa vigezo vyako.
Hapana. Hapana. Mimi napenda mwanamke mweusi.
Lakini Steve, tunakumbuka hata siku ambayo unakwenda kutambulisha gari lako ambalo ilikuwa ni IQ nafikiri. Ulikuwa upo naye pale kati. Ni kamati pia ambayo iliandaa kwamba inabidi uende naye siku ile unakwenda kuliangalia gari lako ile TX.
Nani? Kipindi kile. Ile gari nani? Mimi nilikuwa na Prado nikaiuza.
Ni Prado.
Nilikuwa na ST
Ulikuwa naye siku hiyo Mary.
nikaiuza.
Siku ya ukaguzi wa gari pia alikuwa
Naye siku hiyo.
Mary alikuwepo?
Mary ulikuwa naye siku hiyo.
Mary yupi?
huyo huyo ambaye alipanda jukwani pale.
Yupi? Huyu mwanamke? Labda kama nyie mna kumbukumbu. Wewe mkumbuki kabisa.
Siku ambayo tulikuwa tunaenda kufanya ukaguzi wa ile gari Prado ambayo ndio ilitakiwa uifanyie mambo yote umalizie malipo, ulikuwa unaitop up na ile gari yako ya ST. Ndio tukaenda pale, ilikuwa maeneo ya Manzese, maeneo kama hayo pale wana urafiki pale wanapopana paka mabasi fulani.
Tuishie hapa. Wewe unakumbuka?